Kwenye taasisi zetu, wengine ni kazini yamkini, vingine vimekaa kwenye mitaa tunayokaa, vinazuia watu fulani wasifike mahali fulani, vinawawekea level ya kuishi. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Vinaweza vikaweka hata limiti ya ukuaji kwamba umri ukifika huu ni kufa. Haleluya. Sasa hebu twende kwenye maandiko tusome kidogo. Kwa hiyo kama naandika nimesema, unaweza kusema kushughulikia viti vya uharibifu vilivyokaa kwenye familia zetu. Na kumbuka ninaposema familia zetu, kama umeolewa na kwa wakwe zako pia, yamkini kinaweza kikawepo kiti. Lakini kama ni mfanyakazi pia ndani ya ofisi ambayo unafanya kazi pia kinaweza kikawepo kiti. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Ehe, hapo sasa naona kama tuko pamoja. Naona kama wengine wanatika hamuna. Hebu soma kile kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya pili. Ufunuo Yohana. Andiko limezoeleka lakini nataka nikufundishe kwa jicho la sita hapo. Ufunuo Yohana sura ile ya pili mstari tuanzie ule wa 12. Ufunuo Yohana sura ile ya pili mstari ule tuanzie 12. Anasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Mstari wa 13. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hakuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya wana wa Israeli, kwamba wa vile vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yako kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambayo Roho ayambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu aliye ila yeye aliyelipokea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia naomba tusome kabisa na maandiko pia, kwa sababu nakupa maandiko haya yatakusimamia utakaposimama kwenye maombi. Andika pia kile kitabu cha Wafalme, tapita humo kwenye hayo mahubiri. Ameni. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ile ya kwanza. Samueli wa kwanza sura ile, no, Samueli wa pili sura ile ya 21 kuanzia aya ya kwanza mstari na mstari ule wa tatu. Andika hayo maandiko, utasoma kwa muda wako, kwa sababu ya muda wangu mimi nitakuhubiria tu, pika huko nyumbani utapitia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Wafalme wa kwanza sura ile ya 21 mstari wa 25 na wa 26. Haleluya. Narudia tena kwa wale ambao tunaandika. Nimesema Samueli wa pili sura ile ya 21 kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya tatu. Lakini pia Wafalme wa kwanza sura ile ya 21 kuanzia aya ya 25 unaweza kusoma mpaka 26. Lakini unaweza kumalizia Wafalme wa kwanza pia 21 17 mpaka 24. Wafalme wa kwanza sura ya 21 kuanzia 17 mpaka 24. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Sasa ukisoma haya maandiko yanaelezea habari za kiti. Nimezungumza tunaposema kiti kisikuchanganye sana. Kiti unaweza ukaweka kama cheo au nafasi. Sisi hapa kanisani tuna kiti kimoja tu ambacho haruhusiwi kukalia mtu mwingine zaidi ya askofu. Kile pale. Sisi tunakijua jamani. Ukiona kiti kimetengwa kiko pale, kile haruhusiwi kukaa mtu mwingine zaidi ya nani? Zaidi ya nani jamani? Zaidi ya nani? Kuna wengine hawaongei. Nataka ukaze sauti. Zaidi ya nani?
Ukiona na kazi hapo kuna kitu nataka nikufundishe zaidi ya nani? Kwa mahali popote utakapoona kiti kwa makanisa yetu haya kimetengwa, kiko peke yake, mahali pengine wanakifunika kabisa, hicho ni kiti cha askofu. Na tunaposema askofu, cheo au ni nafasi ambayo Mungu amempa. Haleluya. Lakini askofu ana jina lake, si ndio hivyo jamani? Jamani, si ndio hivyo? Askofu ana jina lake. Jina lake anaitwa nani? Askofu wetu anaitwa Jackson Sostenes. Huyo ndio askofu wetu. Lakini akikaa kwenye kiti tunamuita Askofu Jackson Sostenes. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wacha nisemee. Tanzania tulikuwa tunaongozwa na rais ambaye sasa hizi ni mstaafu, mimi naweza nikamsemea ni mstaafu sasa hizi, ambaye anaitwa Jakaya Mrisho Kikwete. Alikuwa ni rais, si ndio hivyo eh? Si ndio hivyo? Alipoondoka kwenye ile nafasi, sasa hizi tunamuita Kikwete. Aliyekaa kwenye kiti sasa hizi tunamuita Samia, rais wa Tanzania. Kwa ukisema tu rais wa Tanzania watu wanajua ni nani? Samia. Si ndio hivyo jamani, watumishi wa Mungu? Si ndio hivyo? Tunapozungumza kiti ni nafasi, ni cheo, ni position ya mtu. Na kiti ndicho kinachotoa maamuzi. Haleluya. Jamani, haleluya. Haleluya. Leo hii rais akizungumza jambo ndo top say. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo anaotuongoza. Haleluya. Haleluya. Askofu akizungumza kitu ndani ya diocese hakuna anayeweza kuzuia. Haleluya. Kwa nini haongei kama yeye? Kinaongea kiti alichokikalia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumza kiti, natamani uwe na hiyo picha kwamba kiti kina uwezo wa kuwaelezea na kina uwezo wa kuwapa sheria na mkazitii. Kina uwezo wa kutunga sheria na mkazitii. Sasa tunaposema kushughulikia viti vya enzi kwenye familia zetu ama viti vya uharibifu kwenye familia zetu, kuna viti ambavyo walikalia mababu zetu, walikalia mabibi zetu, walikalia wahenga. Wao walikuwa na ibada ambazo wanaziendesha wao. Wao kuna sheria ambazo wao walizitunga. Na kumbuka, sheria yoyote inapotamkwa na mbingu zinahakikisha na mbingu zinasikia. Sema amen. Sema amina. Sema amen. Kwa hiyo inategemeana huyu anayetunga hiyo sheria yuko upande wa Mungu yupi. Haleluya. Jamani, haleluya. Yuko upande gani? Akisema upande wa Mungu aliye hai, anaweza katunga sheria kwamba watoto wangu wote watamwabudu Mungu, yamkini. Kumbuka nafundisha madhabahu, lakini nimestiki kwenye kiti cha enzi cha nini? Cha familia. Sasa kwenye familia usikute kuna familia ambazo kuna viti ambavyo vinatawala, viti vya ulevi kwa mfano. Nitolee tu mfano. Kiti cha ulevi. Ukimwona babu ambaye alizaliwa kwenye hiyo familia, yamkini wahenga waliotangulia, kama alikufa kwa roho hiyo ya ulevi, usije ukatokea hiyo roho ikamkita mpaka kwa mtoto, mpaka kwa wajukuu. Na watu wakawa wanakuambia bwana huyu kama babu yake, tabia hii ni kama ya babu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda upande wa pili, kama kwenye familia kuna kiti cha uganga, utake usitake kitafuatilia wanafamilia. Hata kama umeokoka kitakufuatilia. Kwa nini? Kwa sababu hicho ndicho kinachotawala familia. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata kama umeokoka kina uwezo wa kufuatilia. Lakini hivyo hivyo kwenye familia kuna viti vingine vya magonjwa. Hujasikiaga watu wanakufa kwa kansa tu? Yaani dada kafa kwa kansa, mama kafa kwa kansa, shangazi kafa kwa kansa. Ni kiti kimekaa kwenye hiyo familia, kina operate hayo magonjwa. Kila anayezaliwa kwenye hiyo familia kina operate hayo magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jamani, mnanielewa watumishi wa Mungu? Kwa hiyo kila mmoja kwenye familia yake, na jioni ya leo kila mmoja natamani achunguze kwenye familia yao. Kuna kiti gani cha uharibifu kwenye familia yao? Wengine ni kutokuolewa, kiti kimekaa hapo kina operate, hakuna kuolewa. Haleluya. Wengine ni hakuna kuzaa. Wengine amepangiwa magonjwa fulani tu, yani kwenye familia anatembea magonjwa hayo. Kiti kina operate hayo magonjwa. Wengine kimewekea kimo cha kusoma, ukifika form 2, form 3 basi hakuna kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, kuna mtu anaanza kupata picha kidogo eh? Kuna mtu anaanza kupata picha kidogo?
Ukisoma kile kitabu ambavyo nimekusomea sasa, ambavyo nimekusomea vile vitabu, naomba tusome kitabu kimoja tu, baada ya hapo utanielewa ninachotaka kusema. Kumbuka nimekwambia kiti kina uwezo wa kuoperate hata kama umeokoka. Yaani hata kama mimi ni mtumishi hivi, kama kwenye familia kuna kiti cha uganga kitanifuatilia. Lazima labda nijue kwamba hapa sasa kuna kiti, nisimameje? Na ndio maana nataka nikufundishe jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaweza ukanielewa, unaweza ukawa ni mhubiri ama ni mwimbaji au ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna tabia ambazo akikuangalia anasema huyu sio kiti cha Mungu anachokitumikia huyu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna tabia tukikuangalia tunajua huyu sio yeye huyu. Kwa nini? Kwa sababu nimekwambia kiti kina uwezo wa kukutumikisha hata kama wewe hutaki. Hautaki kuiba, unajishangaa umeiba. Hautaki kutukana, unashangaa umetukana. Kwa nini? Kiti kina uwezo wa kukutumia kinavyotaka chenyewe. Na ndio maana mimi nikimwona mtu amekosea, simwangalii yeye, naanza kufuatilia background yao. Shangazi yake alikuweje huyu? Mama yake alikuweje huyu? Kuna mtu tunaweza mkawa tunamuonea leo, kumbe hiyo historia ipo kwenye familia yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma hicho kitabu, nataka tuchambue haraka tuingie kwenye maombi. Na nadhani muda wenyewe umeisha. Samueli wa pili, sura ile Samueli wa pili sura ile 21 mstari ule wa 13. Kuna mtu amefika hapo? Kuna mtu amefika? Samueli wa pili sura ile 21. Kumbuka nimesema tunashughulikia viti vya enzi vilivyokaa kwenye maisha yetu vinavyozuia tusisonge. Kumbuka tumesema leo ni enough is, au mmesahau slogan yetu? Samueli wa pili sura ile 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Hebu sikia hayo maneno, anasema kwa ajili ya nani? Amina. Sasa naomba ukipata muda soma hiyo habari. Na mimi nataka nikufundishe kitu hapa. Daudi anaitwa kuwa mfalme wakati kuna mfalme mwingine alitawala mbele yake. Sema amen. Wasomaji Biblia mnaweza mkanielewa hapa. Mfalme ambaye alianza kutawala alikuwa anaitwa Sauli. Na maandiko yanasema Sauli alifanya mabaya mbele za Mungu. Kwa kile kiti cha Sauli ambacho alikuwa amekikalia, wakati huo Mungu hicho kiti amekikataa kwa tabia za Sauli. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu ambao waliwaua, ambao yeye aliwaua kwa hila tu. Sasa Sauli baada ya Mungu kumuondoa kwenye kiti, anaenda kukikalia Daudi kile kiti ambacho bado kilikuwa na laana ya Sauli. Jamani, haleluya. Hapa nawafundisha watu wa rohoni jamani, kweli. Haleluya. Daudi anaenda kukaa kwenye kiti ambacho kilikuwa na laana. Na ndio maana ukiandika, ukifuatilia wasomaji Biblia unaweza kufuatilia Daudi sana sana alidumu kwenye toba. Haleluya. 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 Kwa hiyo kuna dhambi ambazo Daudi mwenyewe alikuwa anazifanya kwa sababu kuna laana kwenye ile nafasi yake. Mpaka mtu mmoja alisema hata ile dhambi ya kuzini na ule mke wa Uria ni kwa sababu kulikuwa na kiti ambacho Mungu alikuwa amekikataa. Haleluya. Hata baada ya Sauli kukataliwa na Mungu, Daudi anakalia kile kiti ambacho kilikuwa na laana ya Sauli. Maandiko anasema Mungu akaamua kuipiga taifa lote kwa ukame. Ukisoma pale ni miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa na ukame miaka 3. Kumbuka aliyefanya kosa hayupo. Alishakufa, alishaondoka na utawala wake umeondoka. Lakini yule anayekuja kukalia ile nafasi, laana inampata yeye pamoja na taifa lake. Jamani, haleluya. Na ndio maana nikasema wahenga wanaweza kawa wametangulia, walifanya ibada zao, wengine walizulumu watu, ile laana ya uzuruma ikatembea mpaka kwetu. Laana ya kukataliwa ikatembea mpaka kwetu. Na ndio maana leo nimesema tutaingia kwenye maombi kuvunja laana, kupindua hivyo viti visitutambue. Kisimame kiti cha Yesu aliye hai. Kisimame kiti cha Yesu ndio kituamurie.
Sio kiti cha Sauli tena. Yesu ndiye atuamurie. Tutaenda kuomba toba, tutaenda kumwita Bwana kwamba enough is enough. Hata kama mama zetu walitenda dhambi, hata kama baba zetu waliiba, hata kama waliua watu, sisi iko damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ambayo ilitununua ikatuhamisha kwenye ufalme wa giza na kutuleta kwenye pendo lake. Haleluya. Jamani, haleluya. Na ndio maana nimesema jioni ya leo tutaenda kushughulikia viti vya enzi. Vya enzi vipi hatujui viliwekwa na nani, lakini tunajua iko damu ya Yesu ina uwezo wa kukumbuka hata kama babu alikufa, hata kama wahenga waliondoka. Ni kweli maombolezo yapo, tunalia kwa sababu yao, lakini iko damu ya Yesu ina uwezo wa kututetea na kukiketisha kiti cha Mungu. Natamani jioni ya leo kila mmoja akakiketishe kiti cha Mungu. Maamuzi yanayotoka kwetu yatoke kwa Mungu. Maamuzi ya familia yatoke kwa Mungu. Asiwepo mtu anayeamua kutoka kuzimu. Sema amen. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Umenielewa sasa? Nimekwambia kiti kina uwezo wa kukutumikisha hata kama hutaki. Jamani, amuonage mtu utakuta labda ni mhubiri mzuri au mwimbaji mzuri, anavyoimba na tabia zake tofauti. Sio yeye. Kiti cha ukifuatilia background ya mamako, usikute mamake alikuwa mlevi. Mamake alikuwa na tabia fulani. Kwa ile tabia inaambatana na yeye. Ile tabia haiwezi kukuruhusu kumtumikia Mungu mwingine. Haleluya. Jamani, haleluya. Hakuna kiti kitakachosalia kwa mtu yeyote hapa kwa jina la Yesu. Hata kama kuna kiti cha waganga, hatutaenda kutambika. Sisi hatutatambika, tutatambika na Yesu kwa jina la Yesu. Hakuna atakayekuwa zezeta. Wamezaliwa wao mazezeta, wetu hawataguswa. Unajua kuna familia nyingine wanazaliwa mazuzu tu. Toto la kwanza zezeta, toto la tatu zezeta. Ninaposema zezeta sio mpaka aanze kudondosha mate. Zezeta huko kichwani hazipo. Haleluya. Wa kwanza hazimo, wa pili hazimo, form 2 la 7 kaishia hapo. Lazima leo tushughulike na hivyo viti vinavyotucontrol kwa jina la Yesu. Tutaenda kumwambia Bwana jioni ya leo, ndani ya siku hizi Mungu akashughulike nao. Sisi tunataka tumilikiwe na kiti cha Yesu. Haleluya. Wangapi natamani kumilikiwa na kiti cha Yesu? Akuongoze yeye, akusaidie yeye, akupiganie yeye, akutetee yeye, akulinde yeye, akupiganie yeye. Haleluya. Hebu soma Ayubu, changamka tumalizie hapa. Ayubu 2. Ayubu, kile kitabu cha Ayubu. Tuchangamke kidogo, tuchangamke tumalizie hapo. Soma kile kitabu cha Ayubu, mwingine atanisomea kile kitabu cha Hagai 2 mstari wa 20. Ayubu 12 mstari wa 19. Tuingie kwenye maombi. Changamka kidogo. Changamka kidogo. Mtumishi, nilikuomba kamba, nisaidie rafiki yangu. Utapata kweli? Hamna. Lazima kanga ya mtu hapa. Kwa sababu kuna wengine lazima niwafundishe kwa mfano. Sema amen. Na mimi lazima nianze. Wewe niandalie kanga yote ambaye ana kanga. Wewe niletee hapa. Nitoe mfano, kuna watu nataka tuwafundishe kuomba maombi ya vita. Sema amina. Ayubu 12, changamka kidogo. Ayubu 12 mstari wa 19. Asante mtumishi. Hebu rudia tena mstari. Yeye huwaondoa makuhani. Makuhani gani? Kumbuka kila niliwaambia darasa langu mnaweza mkanielewa vizuri. Madhabahu yoyote lazima iwe na kuhani, si ndio hivyo eh? Sasa naposema kuhani ni yule ambaye anapeleka taarifa zetu kwamba naye huyu ni wa kwetu huyu. Mungu anasema anawaondoa na kupindua viti vyao. Kwa jioni leo tunataka tukapindue viti vyao, tukikatishe kiti cha Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa tutasimama kupindua. Naposema kupindua sio mpaka upindue uchukue kitu kipindue. Pindua tabia. Kwamba we tabia ya ulevi hautakaa kwangu, tabia ya uzinzi hautagusa wanangu, tabia ya magonjwa hautagusa watoto wangu. Ndio hizo tunataka tuzipindue. Haleluya. Haleluya. Haya, tusimame. Tumemalizia Hagai? Hatujamaliza? Hebu soma basi, tumalizie huo mstari. Kumbuka nakupa mistari ya kusimamia eh. Changamka Hagai 2 mstari wa 22. Changamka, changamka, tuko nje ya muda. Haleluya. Kuna mtu hajafika? Hagai 2 mstari wa 22. Amen. Bado hajafika? Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Tutaenda kupindua viti vya wafalme kwenye familia zetu. Unaposema mfalme, si unaelewa kidogo? Mfalme ni wale wanaotutawala. Magonjwa yanayotutawala ndio wafalme. Yaani wao, yaani tunataka tukaitike eti kwenye magonjwa. Kila mtu lazima aumwe. Tunataka kupindua hivyo viti. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inua mikono yako juu namna hii. Inua mikono yako juu. Hayo damu ya Yesu. Haleluya, damu. Oh, inanena mema kwenye maisha yangu, damu yako Baba. Haleluya, damu. Oh, damu yako. Ita damu ya Yesu jioni ya leo. Ikanene mema juu ya madhabahu za familia. Yes, Lord. Inanena. Hii inatutakasa. Hebu jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana. Inatukomboa. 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 Damu inatukomboa. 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 Naomba sogea hapa mbele, sogea hapa mbele. Naomba tutumie hili eneo kwenye maombi, tusogee hapa. Naomba tusogee hapa. Kombo. Naomba tusogee, tusogee hili eneo. Tukomboa. Naomba tusogee hapa. Tukomboa. Inatukomboa damu. Naomba wote tusogee hapa mbele, tutumie hili eneo. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Damu inanena. Inanena mema. Inanena mema. Inanena madamu inanena mema. Naomba tusogee wote mbele, tutumie hili eneo kwa maombi. Naomba ukikaa kule nyuma, sogea tu hapa mbele. Nataka tumlingane Mungu, tutoke na nguvu ya kiti cha madhabahu ya mbinguni. Kila mmoja akitoke hapa, akitoka hapa aondoke na upako wa kwenda kupambana na viti vya enzi vya familia. Tusogee huko eneo tu, tutumie hili eneo. Hii damu na hiyo damu yako, hiyo damu yako, oh, inanena mema, hiyo inanena mema, hiyo inanena mema. Yes, hiyo damu, oh, inanena mema, hiyo inanena mema, inanena mema damu, hiyo damu yako Baba. Natamani kila mmoja kwa dakika chache hii, wakati tunaimba wimbo huu, kumbuka kwenye familia yetu kuna viti gani vinavyosumbua. Nimewaambia viti tunaposema vinaweza vikaachilia tabia. Hiyo tabia uliiona kwa mama yako, unaiona kwa wanao, uliiona kwa baba yako, unaiona kwa mumeo, unaona Unaweza ukaona hata kwa wakwe zako. Natamani ufikirie tabia yoyote ambayo inatokea kwenye maisha ya mwanadamu, kuna kiti kinachoisupport hiyo tabia. Na ndio maana unaweza kumkataza mwanao, mwanangu usiibe, unajikuta kaiba, alafu anajuta, na mama sikutaka kuiba, lakini unajikuta kaiba. Mama sikutaka kuzini, lakini kazini. Kumbe nyuma kuna kiti kinachomsupport afanye hizo tabia. Ndio nataka tushughulike na hicho kiti kilicho nyuma ya watoto wetu. Tushughulike na hivyo viti vilivyo nyuma ya mabosi zetu. Wengine tunafanya kazi maofisini, kumbe pale ofisini kuna kiti kinachotawala. Mkipata pesa kila mwisho wa mwezi hamna chochote ulichokifanya. Kuna viti vya enzi vimesimama, vingine viko maofisini, vingine vipo hata ndani ya mitaa tunaokaa. Kuna viti vimekaa hapo vinazuia maongezeko, kwamba watu wa mtaa huu hakuna kuongezeka, wengine mtaa huu hakuna kukaa kwenye familia, kuna ndoa kutulia. Nataka ndio tushughulike na hivyo viti. Kila mmoja afikirie kwenye familia yao kuna viti gani. Wengine ni umaskini, umaskini wa kupindukia, unauona kwa mama, unauona kwa baba, umeuona kwa shangazi. Wengine ni kudharauliwa, dharau unadharaulika mpaka na wanao. Hiyo dharau uliiona kwa mama yako, nayo ilidharauliwa na baba yake, unaiona inatembea. Wengine ni kutokuolewa, watoto hawaolewi, dada hawaolewi, kaka hawaolewi, unaiona hicho ni kiti kinachosupport hizo roho. Wengine ni kukataliwa, kudharauliwa. Wengine ni kukosa kibali tu. Nataka tuombe, kila mmoja unajua kiti kwenye familia kilichopo kwenye familia zetu. Natamani tuombe, kila mmoja uombe kutokana na wewe unavyojua. Mimi nitaomba kwa sababu na mimi najua kwetu kuna viti gani. Wengine ni magonjwa ya kufanana, huyu kafa kwa pressure, huyu kisukari, huyu kansa, kumbe kuna roho imekaa hapo ina support, kiti kiko hapo kina support pressure, kina support magonjwa, kina support kansa kwenye familia. Wengine ni kukataliwa kama nilivyosema. Wengine huduma zao zinastaki. Wengine ni kusoma mwisho la saba, hawezi kusonga, kiti kinawekea limit. Leo tunataka tumwambie Mungu atutetee. Hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu namna hii. Sema, e Mungu, wewe ni Baba, unanijua mimi, unajua maisha yangu, unajua familia yangu, unawajua wazazi wangu, unawajua na wahenga waliotangulia, unamjua baba, unamjua mama, unawajua babu zangu, unawajua bibi zangu, unawajua na wakwe zangu. E Mungu li hai, jioni ya leo nimesikia ya kwamba kuna viti vilivyokamata familia zetu, yamkini Bwana, na ndio maana siongezeki, na ndio maana magonjwa yanatuandama, umaskini unatuandama, pesa hazikai, zinapotea kwa magonjwa, zinapotea bila kufanyia malengo. Jioni ya leo ninasogea kwako, nimegundua kwenye familia ya ukoo wangu, ya ukoo wangu wa Mwarupaso, taja ukoo wako, wa Mwarupaso, wa Mlungu, wa Msomba, wa Kinayambi, huo ukoo, hizo madhabahu zilizoshika, zilizokaa na kuweka kiti kwenye hiyo familia, jioni ya leo naomba toba.
Huo hiyo madhabahu zilizoshika, zilizokaa kwenye familia. Jioni ya leo naomba toba.
Jioni ya leo naomba toba juu ya viti vyote vya enzi, vya wahenga, vya mabibi, vya mababu, viti vya uganga, viti vya uganga.
Jioni ya leo naomba toba juu ya viti vyote vya enzi, vya wahenga, vya mabibi, vya mababu, viti vya kiganga, viti vya kiganga.
Hey Mungu liye hai, leo ninatubu.
Ee Mungu liye hai, mimi natubu.
Unawajua mama zangu, ibada zao unazijua, ibada zao unazijua.
Unawajua baba zangu, ibada zao unazijua, ibada zao unazijua.
Yamkini Bwana walizifanya, mimi sikuwepo, walizitenda, mimi sikuwepo.
Yamkini Bwana walifanya, mimi sikuwepo, walitenda, mimi sikuwepo.
Nimesoma habari za Daudi, umesema kwenye habari za Daudi ya kwamba Sauli alitenda yaliyo maovu mbele yako.
Wamesema habari za Daudi, umesema kwenye habari za Daudi ya kwamba Sauli alitenda yaliyo maovu mbele zako.
Daudi alibeba laana ya Sauli.
Daudi alibeba laana ya Sauli.
Yamkini Bwana hicho kiti cha familia kimesababisha laana kwangu, laana kwa watoto, laana kwenye ndoa, laana kwenye huduma, laana ndani ya kanisa, ndani ya taifa.
Yamkini Bwana hicho kiti cha familia kimesababisha laana kwangu, laana kwa watoto, laana kwenye ndoa, laana kwenye huduma, laana kwenye
Ninatubu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ninatubu leo kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu.
Ewe tabia, ewe tabia ya magonjwa, ewe tabia ya kukataliwa, ewe tabia ya umaskini, ewe tabia ya kukataliwa, ewe tabia ya magonjwa ya kufanana.
Ewe tabia, ewe tabia ya magonjwa, ewe tabia ya kukataliwa, ewe tabia ya umaskini, ewe tabia ya kukataliwa, ewe tabia ya magonjwa ya kufanana.
Nilikuona kwa mama, kwa baba, kwa wahenga.
Ee Bwana, Kwa wahenga.
Leo hii nakukataa, nakukataa, nakukataa.
Leo nakukataa, nakukataa, Nakukataa.
Hautanitumikisha.
Hautanitumikisha.
Ewe kiti cha magonjwa, na kusemesha huko uliko, kama ni Mbeya, iwe ni Tanga, iwe ni Mwanza, iwe ni Kigoma, iwe ni Arusha, iwe ni Mtwara, iwe ni Songea, iwe popote nilikozaliwa, kilikowekwa kiti, usiku wa leo, jioni ya leo, nakipindua, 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 nakipindua Hicho kiti cha tabia za kufanana, cha magonjwa ya kufanana, na kipindua, na kipindua.
Ewe kiti cha magonjwa, kusemesha huko uliko, kama ni Mbeya, kama ni iwe ni Mwanza, iwe ni Kigoma, iwe ni Arusha, iwe ni Mtwara, iwe ni Songea, Nilikozaliwa, Usiku wa leo, jioni ya leo, nakipindua, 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 Hicho kiti cha tabia za kufanana na magonjwa ya kufanana, nakipindua, nakipindua hicho kiti cha urefu, cha uzinzi, cha magonjwa, napindua, napindua, iwe ofisini, napindua.
Ewe kiti cha ulevi, cha uzinzi, cha magonjwa, na kupindua, na kupindua. Iwe ofisini, na kipindua. Achia watoto wangu, achia familia, achia nyumba yangu, achia mke wangu, achia wazazi, achia wakwe.
Achia familia, achia nyumba, achia, achia, achia.
Ewe kiti cha ulevi, umeua wengi kwa ulevi, umeua wengi kwa ulevi, kwa magonjwa.
Ewe kiti cha urefu, umeua wengi kwa urefu, umeua wengi kwa urefu, kwa magonjwa.
Leo ni mwisho.
Leo ni mwisho.
Hebu nenda mbele za Bwana, kila mmoja kwa nafasi yake. Unajua kwenu kuna viti gani? Kila mmoja kwa nafasi yake. Hebu nenda mbele za Bwana, omba, omba, mwambie napindua hicho kiti, kiti cha uzinzi, kiti cha ulevi, uliyetuwekea mipaka ili tusiolewe, uliyeweka mipaka ili tusizae. Omba, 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 omba. Pindua, pindua, pindua hizo tabia, pindua hizo tabia, pindua hizo tabia, pindua hizo tabia. Ndio watu.